Yeah, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa ya Daizo Jasper au Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. Ebana, ni noma sana. Katika siku ya leo tunafundishana jinsi ya kumix nyimbo ya gospel, nyimbo ya mwimbaji binafsi, okay? Tulikuwa tukihangaika na nyimbo za kwaya kubwa, lakini sasa hivi hapa tuna simple mix. Ebana, ungana nami mwanzo wa hiki kipindi mpaka mwisho wa kipindi tuone jinsi gani tunaweza tukafanya mix ikakaa vizuri. Lakini kabla ya yote, sikiliza kwa fupi hapa hiyo project ambayo tunahangaika nayo leo.
Maana wewe.
Okay. Na hapo unapozisikia hapo hazina effect yote ile, ziko free kabisa yani. Okay, basi naomba niseme huu muda niutumie kusema na watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu hii ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. Kama unajijua ni mgeni kabisa, naomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu katika hii chaneli yangu. Kitu cha kwanza, naomba usubscribe, lakini baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele. Why? Kwa nini nasema hivi? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, na kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi kwenye channel yangu hii hapa. Bana, nisiwe mwongeaji sana. Katika kuandaa project ama katika kuandaa kazi yako kwa ajili ya kufanyia mix, kitu cha kwanza inatakiwa ubalance kati ya beat na vocal, tuzisikike vizuri kabla ya kuanza kuweka effect. Inatakiwa kwanza project yako iandae. Hicho ni kitu ambacho umekuwa watu wengi hawakitekelezi wala au hawakifanyi pale majumbani. Ni kitu ambacho kinashindwa, ni kitu ambacho kinaboa sana kazi zao. Kutokufanya maandalizi ya awali ndio kitu ambacho kinakupelekea usipate matokeo mazuri wakati wa kufanya mix au kuja kuexport nyimbo yako au ule wakati wa kufanya mastering, hupati matokeo mazuri. Naomba niongee kwa kina zaidi. Ili upate kitu kizuri, inatakiwa kwanza kitu kizuri ukijue kabla kwanza kumix. Yaani nyimbo yako uipende kabla hujaanza kumix. Kwa hiyo inatakiwa uibalance mpaka uione kabisa vitu vyote vinasikika level moja nzuri, okay? Nadhani kabisa hapo umeweza kunielewa. Tuende tusikilize tuone wapi pana mapungufu.
Maana wewe ni nuru yangu.
Okay? Pasipo kutumia masikio tunaweza tukatumia, ngoja kwanza leo naomba nitumie mita ili watu nielekeze vizuri. Tutumie mita kubalance vitu vyetu hapa vikae sawa. Okay, sorry, pembeni kuna phone hapa inasumbua. Okay. Okay. Bana, naomba tutumie mita katika kubalance mziki wetu. Kwa sababu tukisema kwamba tutumie masikio kusikiliza beat na vocal tunaweza tusiwe sawa. Ehe, naomba tusikilize, tuanze kubalance mziki. Tunaanza na beat kwa kutumia mita. Twende kazi. Ehe, unashauriwa au kikawaida kabisa mziki wako unatakiwa upige kwenye saba kabla kuanza kumix na kuweka vitu vingine. Mziki wako ulilie kwenye saba au kwenye 10 hapo kuelekea huku. Okay. Okay. Mziki wetu naona kabisa kwenye 10 hapo ndo una sound vizuri kwenye 10. Tukija huku kwenye hii nani hii inayocheza hapa ya beat hii, utaona kabisa kwamba ngoja hapo sawa. Ukija huku utaona kwamba mziki wetu yani unakuwa katikati kabisa, yani unaona kabisa huku hakuna rangi, kuna rangi ya, yani kuna rangi ya blue na unjano kidogo, unaona. Kitu kingine tunaweza tukaingia hapa kwenye beat yetu tukaweka kitu ambacho kinaitwa limiter. Kwa sababu kwa nini nimefanya hivi? Na nimetumia limiter kuifanya beat yangu ikae level moja, kwa sababu kuna zile drums unaweza kukuta labda katika kuandaa beat hujazipangilia vizuri, kwa hiyo zinakuwa Zinapiga sana, yani zinakuwa zinapiga zinazidi kiwango, unaona? Kwa hiyo tukiweka mita afadhali kidogo huko mshale unakuwa hauchezi sana, unaona, unalimitiwa. Kwa mfano nikizima mita utaona zinaruka sana, lakini nikiwasha limiter, okay, mziki wetu unakaa vizuri. Okay, baada ya kuwa kwamba tumemaliza kuibalance beat, unaona kwenye 10 hapa ndo mshale wetu unapiga kwenye 10, unaona. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tutakuja hizi hapa tuzifungulie sasa, hizi hapa nazo sauti kwa ujumla.
Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu.
Okay, nitazishika zote hivi ili tuzipunguze kwa umoja. Twende tuone. Okay, tutaanza kubalance sasa. Hapa ni changamoto kidogo, ngoja nichukue nirudishe mita ili tuweze kuona. Twende kazi, tutamute beat.
Tena wewe msaada wangu,
Nitazishika namna hii hapa, nitaanza kuzipunguza.
Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe kimbilio langu. Maana wewe ni nuru yangu, tena wewe
Okay, nadhani kabisa hapo ipo vizuri. Tukisikiza na kwenye beat huku
msaada wangu, maana wewe ni nuru yangu.
Okay, naomba niishie hapa, niseme na watu ambao wanataka kujiunga kwenye group langu la maproducer wanatafuta kwa namba inayopita hapo niwaunganishe. Lakini pia wale watu ambao wanahitaji plug, program za kununua, wanahitaji preset za mix, wanahitaji kufanyiwa mix katika project zao, wanatafuta kwa namba hiyo tuweze kufanya biashara kwa uzuri wa kupendeza. Plug zinapatikana, software zinapatikana, vinanda, VFL, kila kitu kipo. Kwa ufupi, vitu vyote vya production vinapatikana kwa bei nafuu. Naomba tukutane katika kipindi cha pili au tukutane katika episode ya pili, tukutane katika sehemu ya pili tuweze kuona jinsi gani tunaelekea katika hila hapa somo letu.